Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na hapa tupo ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na kama unavyoona hapa tupo viwanja vya Lumumba vinapatikana ndani ya mkoa huu au ndani ya jiji la Dar es Salaam, na kama unavyoona nyuma yangu kuna watu wengi sana wakiwa wamenizonga zonga, wakiwa na tabasamu, bashasha, furaha na nderemo katika mapokezi haya makubwa mno ya kumkaribisha ndugu Paul Makonda, ambapo ni katibu wa itifaki na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Watu wamejitokeza wengi sana wakiwa na mabango yao, kama unavyoona mabango mbalimbali yakiwa yanampongeza. Na usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia Mikono Salama Online TV na CTM.
Na kama nilivyokuambia tupo ndani ya viwanja vya Mnazi Mmoja Lumumba, na hapa tupo na mheshimiwa atajitambulisha, utafahamu mengi na kwa nini tuko leo hapa. Kiongozi, habari yako?
Salama salama.
Karibu sana katika channel yetu ya CTM CCM Temeke Media.
Nashukuru sana. Hongera.
Na kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa CCM wilaya Temeke.
Na sasa ndugu katibu, leo uko hapa kwa ajili ya tukio gani?
Leo hapa tupo kwa ajili ya tukio kubwa kabisa la kihistoria. Ni mapokezi ya katibu wetu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Paul Makonda, ambaye hivi karibuni ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti.
Na hapa ndugu katibu akazungumzia jitihada za mama, akapongeza jitihada za mama na akasifia mama amefanya chaguo sahihi kuwaletea Paul Makonda kuwa katibu wa NEC wa itifaki na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na pia mheshimiwa katibu aliongea mambo mengi sana akihusiana na Mheshimiwa Paul Makonda. Wamefurahi sana na watampa ushirikiano mkubwa sana ambapo watafanya naye kazi bega kwa bega. Pia amemuomba mama na amemtaka mama kutokuwa na wasiwasi kuhusiana na jimbo la Temeke. Wanatemeke wanampenda, Temeke wanamunga mkono katika jitihada zake zote ambazo anaendelea kuzifanya ndani ya chama na ndani ya nchi ya Tanzania. Na amewaambia mama kwamba 2024 kula zote kwake, pia 2025 watamchagua kwa kishindo kikubwa sana. Naitwa Temperature Tatino. Endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia viwanja hivi vya Lumumba vinavyopatikana katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Asante sana.
Uko salama, haina mashaka. Mumfahamishe kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Dar es Salaam tuko salama. 2024 mtapata majibu, 2025 pia mtapata majibu. Na tumefurahi sana sana kutuongezea jembe. Sisi oye! Oye! Toka juzi, toka turudi Dodoma, tumekuwa tukipata simu zenye furaha kwa chama chetu cha Mapinduzi kutokana na uteuzi wa ndugu yetu Makonda na Bi Rabia. Wananchi wamefurahi sana. Wananchi wana imani kubwa na nyinyi, imani kubwa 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 sana. Na sisi tunawajua tuliofanya kazi na nyinyi hatuna mashaka. Jana nilikuwa na mkutano na wamachinga wa maeneo yote, wamachinga wa barabarani, wamachinga bodaboda, wamachinga wachuuzi, wameonyesha furaha yao kubwa sana kwa Mheshimiwa Makonda. Wana imani kubwa sana na wewe. Walikuwa wameandaa pikipiki 500 za kukupokea wewe na Bi Rabia.
Lakini kutokana na mabadiliko ya ratiba, lakini mwenyewe mmeona mapokezi yenu. Kwa hiyo ratiba imetuacha, tunajua mna ratiba nyingine na tulitarajia shughuli hii tuifanye saa 4, lakini kubwa niseme kwamba karibuni Dar es Salaam. Dodoma bado makao makuu kiserikali, lakini Dar es Salaam umuhimu wake mnaujua, na umuhimu utabaki pale pale, na ukizingatia hata uchumi wa nchi kiukweli unategemea Dar es Salaam. Dar es Salaam chama tuko salama, tunashirikiana vizuri na serikali, hatuna wasiwasi. Karibuni sana sana sana. Sasa kwa heshima na taazima nimkaribishe ndugu yangu kipenzi chetu, sisi wengine tunaomjua, lakini yeye mwana Yanga sana sana sana, ndugu yetu Gavu Makonda, yeye mwana Simba, hiyo haina mashaka. Na uzuri timu zote mbili hizo zinafanya vizuri, Simba inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri. Na chama tumeanzisha mahusiano mazuri na vilabu vyetu. Juzi nilikuwa Rwanda na Yanga, sasa hivi Mneki alichelewa, pasipoti yake imekwisha. Ilikuwa ondoke na Simba juzi, lakini pasipoti bahati mbaya imekwisha. Tunamfanyia utaratibu pasipoti ili safari nyingine Mneki, mwenezi mwana Simba, katibu mwana Simba, wao wanazisindikiza hizi timu. Ni yote kuunga mkono bidii, jitihada za Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.